Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Nimerejea tena kujaribu kufafanua yale yaliyotokea kuhusu mwezi wa utatanishi uliokuwa siku ya Ijumaa tarehe 22, mwezi wa kutafuta hilali ya Shawal. Tukasema kuwa mwezi huo ulikuwa haujazaliwa kwa sababu kuzaliwa kwake, yani conjunction, ilikuwa ni muda wa saa 2 na dakika 33, yani wakati wa Isha. Na ndugu zetu magharibi walisema waliona. Ikiwa mwezi haujazaliwa hauwezi kuonekana. Kama tutakuja kufafanua mbele tuelezee kwa nini tunasema hivyo. Na tukasema kuwa mwezi huo ulizama dakika 6 kabla ya jua kuzama. Ikiwa mwezi haiko katika mbingu, ni mwezi upi walioona? Kwa hivyo inshallah leo tutafafanua kwa urefu kidogo sababu ambazo zimeletea ikhtilafu kama hizi. Kwa muda wa sasa, muda mrefu mimi nimefahamu masala haya kwa kuna utata, lakini sikutaka kuyaingilia kwa sababu mimi sio mjuzi katika masala haya. Na wajuzi wakawa wamenyamaza na hakuna aliyechukua jukumu hili, ikabidi tuyavulie nguo haya. Katika sababu ambazo zimesababisha hizi ikhtilafu za mwezi na watu kutazama mwezi kabla wakati wake, sababu msingi ya kwanza ni kufuata kalenda katika miezi mingine. Kama miezi mingine ambayo sio ya ibada kama ya Shawali ama ya Ramadhani ama ya Dhul Hijjah, tunafuata kalenda ya Ummul Qura jumla ya watu. Alafu ikifika mwezi wa Ramadhani ama Shaabani ndio tunaanza kutafuta mwezi kwa kutazama. Lakini hesabu tu ambazo tumefuatilia ni za mwezi wa kalenda. Kuonesha utata huu, mwezi wa Ummul Qura ama kalenda ya Ummul Qura imetungwa kwa msingi ya kuwa mwezi mpya inaingia ikiwa mwezi utazaliwa kabla ya magharibi na mwezi utazama kabla ya jua kuzama siku hiyo. Haijalishi kuwa itaweza kuonekana ama haiwezi kuonekana, muhimu masharti haya mawili yapatikane. Imezaliwa kabla ya maghrib na imezama baada ya jua kuzama. Hii inaleta tashwishi kwa sababu mara nyingi inakuwa kalenda hiyo iko mbele kwa siku moja. Hawatazami mwezi, wameitengeneza kwa sababu ya mambo ya administration. Sisi tunafata mwezi huo, alafu ikifika mwezi wa Ramadhani kwa mfano, tuna tarehe 29 tunatafuta mwezi, na ila hali kikalenda hiyo inakuwa ni tarehe 28 kwa sababu hawakufuata kwa kuangalia. Tayari ishkali inatokea. Mwezi asili ni tarehe 28, lakini sisi tuko tarehe 29 tunatafuta mwezi, ikikosekana tunasema kesho ni 30, tunaanza Ramadhani. Ndio kama yaliyotokea. Mwezi wa Ramadhani ikaendelea, kwa ilianza mapema ikaendelea, ikifika tarehe 29, kihakika ni tarehe 28 kwa sababu kwa mwezi hujazaliwa. Ndugu zetu wakaona mwezi ambao ni kwa mambo ya kimaajabu. Watu kawaida huona mwezi ikiwa imeketi zaidi ya nusu saa angani. World record, yani rekodi ambayo mtu aliona mwezi kwa haraka sana ambao muda wake ni mfupi sana baada ya jua kuzama ni dakika 29. Leo sisi tunaweza kuona mwezi ambao ni minus 6 seconds, minus 6 minutes. Imezama dakika 6 kabla ya jua kuzama. Jambo lingine, kufuata ulimwengu. Tunasema sisi tunafuata ulimwengu kokote inapoonekana tunafuata. Na kihakika nchi tofauti tofauti wana masharti tofauti tofauti. Kuna wanaofuata kalenda, kuna wanaofuata Saudia, kuna wanaotazama Uturuki imetangaza lini siku Ramadhani yao ama sikukuu yao. Hawa wote hawafuati kuangalia mwezi. Kama kwa mfano Uturuki, sharti ambayo wanafata sio kuangalia mwezi, ni kuwa kokote kunapowezekana kuonekana hata kwa telescope, au kwa maneno mengine elongation iwe ni 8 degrees na altitude iwe 5 degrees. Yani kuachana kwa mwezi na jua iwe nyuzi 8 ama iwe juu degree 5. Mwezi uwe juu degree 5. Inatosheleza kwao siku ya pili inakuwa automatic ni Ramadhani, ama siku ya pili inakuwa automatic ni nini? Ni mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo hawaangalii mwezi, tutawafuata hao. Ama kwa mfano nchi nyingine Misri. Misri pia wana criterion zao ambazo wanafuata.
Wamisri wanasema kuwa mwezi uzaliwe kabla ya magharibi na ibakie juu hata kama ni dakika 5 baada ya jua kuzama. Na kwa sharti hiyo inamaanisha kuwa mwezi hauwezi kuonekana kwa macho, ni hisabu tu. Tutawafuata Wamisri. Tunisia ni vile vile wana masharti yao, wanasema kuwa umri umeweka muda fulani ya umri na ibakie muda fulani juu katika anga. Pia hakuna kutazama, ni hesabu. Na wale wengine ambao wanafuata telescope, je, telescope inafaa kufuatwa habari za telescope ama ni kuona kwa macho kavu? Kuna wengine wanaofuata chombo inaitwa CCD, Charged Coupled Device. Hino ni digital kamera ambayo inakusanya light rays kisha ikatengeneza picha. Digital camera ikatengeneza picha ya kitu ambayo mwangaza wake ni duni, hata kwa telescope huwezi kuona. Je, tutafuata mwezi kama huo? Masala ya kusema tunafuata kokote ulimwenguni, kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria ulimwenguni, hatuwezi kufuata kiholela holela. Kwa hivyo hizi ndio sababu ambazo zinaletea kuwa watu wanakhtalifiana katika masala ya mwezi. Tufuate kalenda miezi fulani, kisha ikifika mwezi za ibada ambazo tunafungamana na mwezi tunajaribu kutazama kwa kuangalia na mwezi na macho. Mambo haya hayawezekani. Kisha kuna wengine wanazungumza wanasema kuwa sisi hatufuati astronomy, tunafuata sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun. Hino aya ni amu kwa wanavyuoni wote, watu wa takhasusi ya elimu fulani. Ikiwa una maradhi ya ubongo utakwenda kwa daktari wa ubongo. Ikiwa una matatizo ya meno utakwenda kwa dentist, kwa daktari wa meno. Na ikiwa unataka masala ya celestial bodies, hizi sarai na nyota na mwezi, utakwenda kwa astronomers, huwezi kwenda kwa muuza njugu. Dini yetu haitufundishi sisi kuwa wazembe wazembe, inatufundisha turejee kwa watu wa takhasus. Hiyo ndio mwelekeo wa Qur'ani. Al-ibra bi'umumi al-lafdh laysa bi khususi sabab. Ahlu dhikri hapa ni ahlu Qur'ani, lakini pia inamaanisha ahlu kitabu na inamaanisha pia watu wa takhasus wa kila aina ya elimu. Ndio maana mtu anazungumza masala ya kuwa mwezi unakaa juu dakika 6, mwezi wa siku ya kwanza ni dakika 6 alafu unapotea. Yaani mtu katika dakika 6 anaweza kuiona. Utakuta kuwa ni jambo ambalo pia ni muhali, haliwezekani. Lakini sisi ndio mafikra ambazo tulizonazo, kwa sababu tunataka kurejea kwa watu wenye kujua. Sasa sababu nyingine ni kuwa hatujui masharti msingi ya kuwa mwezi unaweza kuonekana ama huwezi kuonekana. Na ukionekana inatakaniwa kuna masharti fulani ambayo imepitia. Haya ni kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuhusu masala ya mwezi na jua katika aya nyingi kuwa ameiweka kwa hisabu na kwa makadirio ambayo ni wazi kabisa, hisabu ambayo tunasema ni precise calculations. Allah anasema katika Suratul Rahman, ash-shamsu wal qamaru bihusban, the sun and the moon move by precise calculations, kuwa jua na mwezi zinakwenda zinazunguka kwa hisabu ambayo iliyokamilika kabisa, hamna tashwishi ndani yake. Yani mwezi haiwezi kwenda mbio ikaipita jua, wala jua ikaipita mwezi, wala hakuna ikhtilafu wala hakuna mgongano, precision ya hali ya juu. Katika surati Yasin Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni qadim, na mwezi tumeukadiria kwa hisabu, inapitia stages, manazil, tangu ni hilali inakuwa robo, inakuwa badr, mwezi full moon, inaregea inakuwa tena three quarter, inapungua mpaka inakuwa kalurujuni alqadim, inakuwa imeregea tena nyembamba hilali kwa upande wa pili, kisha inapita mbele ya jua na ardhi, ndio inaitwa iktirani ama muhaq ama conjunction, ndio mwezi unazaliwa, ndio iweze kusonga upande wa pili, ndio iweze kuonekana tena. Si mambo ya kubahatisha, ni kwa hisabu. Na wanaofahamu masala haya ni astronomers. Huwezi kwenda kwa muuza njugu kuuliza masala haya ama muuza spare kauliza masala haya. Lazima turejee kwa watu wa takhasus, ndugu zangu, haya masala muhimu. Kwa hivyo fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun ndio imekosekana, ndio tukakosa kufahamu masala haya. Kila mmoja anatia fikra zake na maoni yake, na sipo masala ya dini tutarejea kwa watu wa dini. Nikifika masala haya tutawashauri, lakini tutatazama kwa mtazamo na masharti ya Kiislamu. Hiyo ni kwa macho na ushahidi utachukuliwa namna gani, tutafuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini je, mwezi uko angani ama haupo angani? Haya masala tunawachia wenyewe wenye kufahamu, na tunawashauri wenye kufahamu.
Kisha ndo tunachukua uamuzi. Sasa turejee katika masala ambayo masharti msingi haya ambayo tunazungumzia. Mwezi kuzaliwa, ndugu zangu, ni izunguke kwa muda wa mwezi mmoja, imepitia manazili zote 28, stage by stage, stage by stage. Crescent, waxing crescent, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, third quarter, waning crescent, ndo urjun qadim, kisha inaingia kwenye conjunction ambayo ni muhaka. Pia kwenye conjunction ni kuwa mwezi imepita baina ya dunia, ardhi na jua, na wakati huo mwezi unakuwa ni giza, hauonekani duniani. Ipate kuonekana sasa, lazima iwe na umri fulani. Utaonyesha kwa nini umuhimu wa umri, kwa sababu ipate kusongea iwe na nyuzi zaidi ya 8 kando na jua, ndio ile mwangaza ya reflection ya mwezi ipate kuonekana, kwa sababu mwezi hauna mwangaza wake, unachukua reflection ya jua, na ikiwa mbele ya jua hatuwezi kuona mwangaza wake, kwa mpaka isonge kando ndio tunaona hilali inaanza kutokea. Na kile kipita umri hilali inakuwa kubwa, na kile kipita umri hilali inachelewa kushuka chini, inabakia katika anga kwa muda mrefu zaidi. Jambo la kwanza hilo. Umri wa mwezi ni muhimu sana kuweza kuona mwezi. Ikiwa haujazaliwa na haijakwenda ikafika nyuzi 8, hatutoweza kuona reflection ya mwangaza wa jua katika mwezi. Impossible, haiwezekani. Hilo ni masala ya physics, za mambo ya kuangalia light reflection ya mwangaza, si mambo ya uchawi wala masala ya voodoo. Ni simple science ya mwangaza namna inavyokuwa reflected. Na sasa kuweza kuonekana hiyo mwezi ambao ni mwembamba, sharti lazima background ikue imekuwa giza, kwa sababu jua linapozama tu background inakuwa mwangaza mkubwa sana, na mwezi mwangaza wake ni mdogo. Contrast haiwezi kupatikana, huwezi kuona jambo ambalo mwangaza wake mdogo ikiwa nyuma yake mwangaza ni mkubwa. Sasa inabidi usubiri mpaka jua lizame zaidi, background ikuwe kidogo imekuwa giza, na ratio baina ya mwangaza wa mwezi na mwangaza wa mbingu, mwezi izidi mbingu kidogo, ndio tutaweza kuona mwangaza wake. Lakini ukisema dakika 6 kuwa unaweza kuona mwezi ni jambo muhali. Mwezi inakuwa ni nyembamba sana na mwangaza wa jua nyuma ni kubwa sana, na wakati huo huo dakika 6 jua limezama na mwezi umepotea, hujapata contrast kubadilika, yani mwangaza wa mbingu kupungua kwa giza. Yani ni muhimu kufahamu haya. Hii si jambo ati la nataka rocket science. Mwangaza wa jua pindi linapozama inakuwa ni kubwa sana, na mwangaza wa mwezi ni nyembamba, haina mwangaza ambao tunaweza kuona unless utumie CCD kamera ndio inaweza hata kurekodi mchana ile, kwa sababu ni chombo, si macho ya binadamu. Lakini macho ya binadamu, wewe angalia mwangaza, kisha uingie katika chumba giza, unaona nini? Macho yako hayaoni kitu, unaona giza. Sasa wewe imagine unaangalia mwangaza wa jua mkubwa, kisha hapo hapo ataka uone mwezi nyembamba. Wallahi lazim tunazungumzia mambo hatufahamu. Turejeeni kwa wenye kujua, ndugu zangu. Hii mambo si masala ya kulumbana. Tufungueni roho zetu, tuacheni ushabiki. Masala ya umri inachangia kwa kupatikana hiyo elongation 8 degrees, nyuzi 8, ambao ni sharti msingi. Jua lazima lisonge kando tuweze kuona mwangaza wa jua. Kisha hiyo umri pia ikikuwa zaidi ya masaa 15, 16, ndo mwezi unabakia juu kwa muda mrefu. Umuhimu wa lag time ambayo inaitwa lag time, sharti nyingine hiyo ni kuwa jua lipate kushuka muda mrefu kidogo, background iwe nini? Giza, ndio tuweze kuona mwezi. Na mwezi huo umebakia juu kwa muda mrefu. Sasa umri unaipatia masharti yote hayo. Jua inabakia kwa muda, mwezi inabakia juu kwa muda mrefu, na jua limezama limeenda mbali, giza imepatikana nyuma. Kwa hivyo ule mwangaza mdogo wa mwezi unaweza kuonekana. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hivyo ni muhimu sana ipatikane elongation degree 8, altitude iwe zaidi ya 5, na muda ubakie mwezi juu, sio uzame kabla ya jua. Mwezi unazama kabla ya jua, hiyo ni mambo ya sarakasi. Kisawa sawa ni kuwa ikae zaidi ya nusu saa. World record nasema mimi ni madakika 29 ambayo imerekodiwa na astronomers, 29 minutes. Leo iweje sisi tunaweza kuona mwezi wa dakika 6 ambayo imezama na jua na background ni bright sana? Haiwezekani. Ikiwa dakika 6 haiwezi kuonekana, je, ambayo iliyozama Kabla ya jua. Subhanallah. Kwa hivyo masharti ni haya: umri upie zaidi ya dakika 16, masaa 16, mwezi ubakie juu baada ya jua kuzama zaidi ya nusu saa. Hizi tumesema ni minimum, chini hapo huwezi kuona. Altitude iwe ni more than 5 degrees, na elongation, yani jua na mwezi ziweze kuachana, mwezi usongee nyuzi 8 mbali na jua ili iweze kuanza kureflect, kwa sababu kabla ya hapo inakuwa imekaa muda mfupi, na kabla ya hapo background inakuwa iko very bright, na kabla ya hapo hamna reflection yote ambayo tunaweza kuona. Kwa hivyo mambo haya yote lazima yapatikane. Na tukisema haya yamepatikana haimaanishi kuwa ni sharti lazima mtu ataona. Kuna mambo mengine ya nje ambayo yanachangia, kama kwa mfano hali ya anga, ubaridi na joto, humidity, rutuba katika anga, pollution ya magari, atmospheric pressure, mambo mengine ya kando ambayo inaweza kumzuia mtu kuona. Kwa hivyo sio sharti masharti haya yakipatikana kwa moja kwa moja lazima mtu ataona. La, ni mpaka tuangalie, tutafute. Kuna uwezekano tusione pia, kutegemea hali ya anga, kutegemea pollution na mambo ambayo tumetaja hayo. Swala hili baada ya macondition haya kupatikana, mambo msingi lazima yapatikane. Kuna uwezekano ikaonekana haraka baada ya hapo ama ikachukua tena muda zaidi. Hayo mambo si guarantee, ni estimations haya. Lakini kupatikana condition hizi ni lazima. Tufahamianeni hapo eh? Kisha jambo lingine, mwezi unaweza kwa mfano sasa turejee katika kesi iliyotokea masala ya Ijumaa. Mwezi haijazaliwa, yani maana yake haijapita mbele ya jua tena ikaingia katika muhak ama iqran ambayo ndio hiyo conjunction, iweze kusonga upande wa pili iende nyuzi 8 ndio iweze kuleta reflection. Ndugu zetu wanasema kuwa mwezi umeonekana. Mwezi umezama kabla ya jua, ndugu zetu wanasema mwezi umeonekana. Sasa swali linakuja hapa, kila mwezi ukisongea usiku kawa unaelekea upande wa magharibi, western hemisphere of the earth, mbona watu wa Amerika kule hawakuona mwezi huo usiku huo? Tuache hiyo. Siku ya pili yake Australia wasione huo mwezi. Sisi Kenya tumeona, Ethiopia tumeona, Somalia tumeona, lakini watu wa magharibi na baadaye watu wa mashariki siku ya pili pia wasiuone huo mwezi. Ulikuwa ukajificha wapi? Na kisawasawa inatakaniwa mwezi wewe mnene ubakie juu kwa muda mrefu, kila ikiwa na umri mrefu, yani kwa ufupi, kila siku ikipita mwezi inakaa juu angani dakika 50 mpaka 55, kila siku inazidi. Ikiwa leo dakika 55 imebakia, siku ya pili utaongeza dakika 55 tena, itakuwa ni sana karibu masaa mawili, na siku ya tatu itakuwa karibu masaa 2.5. Na hivyo iwe vipi itakwenda upande wa pili kisha isionekane mpaka ije katikati wa ulimwengu tena? Ni kumaanisha kuwa hamna mwezi ilikuwa. Mimi nilitoka na ndugu yangu tukaenda kutazama, najua mwezi utakuwa wapi kwa sababu nimefanya rasdi, nimekaa nikapima kila kitu, mwezi unazama wapi na kila kitu nikaangalia. Nikatoka na binoculars, anga ilikuwa safi, hamna kitu chochote, na wallahi hatukuona. Na nina binoculars juu yake, natumia chombo ya kunisaidia kutafuta. Hii mwezi wa siku ya pili, ndugu zangu, sote tunafahamu. Kinyume na hivi, mwezi wa siku ya kwanza unaweza kuwa mkubwa. Nitaelezea vipi. Ikiwa mwezi umezaliwa kwa mfano alfajiri, ina umri wa masaa 12. Hapa elongation haiwezi kuwa 8 kwa sababu ni muda mfupi sana. Altitude haiwezi kuwa 5, na contrast ambayo mwezi kwa sababu unabakia kwa muda mfupi kwenye anga, contrast itakuwa haijabadilika. Ratio ya mwangaza wa mwezi kuzidi mwangaza wa background inakuwa haijapatikana. Kwa hivyo huwezi kuona mwezi. Siku ya kwanza inakuwa tuna masaa ngapi? 12 tangu alfajiri imezaliwa, sio? Mpaka magharibi masaa 12. Ongeza masaa 24 siku ya pili mpaka magharibi, imekuwa masaa ngapi? 36. Hiyo 36 inamaanisha ilikuwa kama imekaa katika anga dakika 15, ongeza dakika 55. Ama ilikuwa imekaa dakika 10, ongeza dakika 50. Itabakia kwa muda wa saa nzima. Mwezi utakuwa ni mpana na utachelewa kushuka, na inahesabiwa ni mwezi wa kwanza tarehe mosi. Tumekamilisha 30, mwezi wa tarehe 1 unakuwa uko juu na unakuwa mkubwa.
Lakini kinyume na hivyo, kuwa muone hapa kisha alafu baadaye izunguke baada ya siku nzima watu wasiweze kuona mashariki ya ulimwengu, hilo ni muhali. Sawa ndugu zangu. Kwa hivyo tunaomba ndugu zetu tuacheni ushabiki. Suluhisho ya masala haya, hatuwezi sisi kutegemea mtazamo wa watu ambao wanaangalia calculations kama Uturuki, Masri, Tunisia, kama biladi nyingi ambazo kufata wengi wa watu wanafuata Saudia, kama nchi zaidi ya 44 wanafuata mwandamo wa mwezi wa Saudia. Na Saudia inajulikana mara nyingi kwa utata kwa sababu wanafuata kalenda mara nyingi. Sasa ukiona watu nchi 44 wamefuata Saudia, haimaanishi kuwa katika haki, wamefuata msingi ambao ni batili. Kwa hivyo uliojengewa juu ya batili ni batili. Wenye kutumia CCD kuangalia mwezi, sio macho, ni kamera. Kuna wengine ambao haswa wanatumia conjunction kama ndio kwa criterion ya nini, ya kuanza mwezi mpya, kama ni wa Ramadhani ama ni wa Shawali. Kwa hivyo hatuwezi kufuata mambo hayo, ni lazima tufahamu haya mambo na turejee kwa wajuzi. Ima tutafata calculation biha wa neema, ama sivyo tufuateni sheria ya Mwenyezi Mungu na tuangalie kwa misingi ambayo inaafikiana na maumbile ya Allah aliyokadiria katika mzunguko wa mwezi na jua. Na wale ambao tunatazama mwezi locally hapa, hizi rai zote ni rai za Kiislamu ulimwenguni na kuangalia locally. Lakini ishkali inakuja hapa. Ishkali ni kuwa je, tunaangalia ndani ya nchi yetu hiyo mwezi, miezi, mipaka iliyochorwa na wakoloni, ama kunakuwa na geographical boundary ambayo ni kiasi gani, tujulisheni, inakusanya East Africa, Eastern Central Africa, ama mwezi wa Somalia si mwezi wetu sisi, ndani ya mipaka ya kikoloni ya kitaifa. Kwa mfano nitawapatia Russia ni nchi ambayo magharibi ya nchi wako katika alfajiri, mashariki wanaswali ya dhuhuri. Ni nchi pana. Je, watakuwa na mwandamo mmoja ama miandamo tofauti ikiwa tutafuata mambo ya nchi? Sasa kuna ishkali pia hapa. Sasa kwa hivyo mambo haya yataka yafafanuliwe. Jambo la mwisho ndugu zangu ni kuwa mimi nafahamu masala ya ikhtilafu katika fiqh ni yapo, lakini jambo ambalo hatutokubali na lazima jamaa turejee tuulizeni wenye kujua, ahlu dhikr, watu mutakhasisina. Hatuwezi kuwadharau tukasema sisi Uislamu haupingani Uislamu na masala ya elimu na sayansi. Hii ni ilmu falak, astronomy sio elimu ya kupiga ramli, sio astrology, sio falaki ya uganga na ushirikina, la, ni sayansi kama engineering, kama medicine. Haipingani na dini ya Mwenyezi Mungu. Ni hisabati na kutazama sheria na kanuni aliyoweka Allah katika ulimwengu wake, na elimu ambayo ni thabit na msingi wake ulibuniwa juu ya waulama wa Kiislamu. Leo ukiambia watu majina ya stars katika mbingu, asilimia 80-70 ni majina ya Kiarabu. Unaweza kuamini jambo hilo? Ni kumaanisha kuwa wanavyoni wetu walikuwa na ihtimamu sana na masala ya elimu falak, kwa sababu ibada yetu imefungamana na jua na mwezi na mzunguko ya ulimwengu. Ndio maana wakakuwa na ihtimamu nayo, wakaipatia majina, mpaka leo yanatumika majina hayo. Kwa hivyo lazima turejee kwenye kufahamu. Suluhisho ya kudumu haitopatikana ikiwa kila mtu atavuta upande wake. Suluhisho ni kwa kurejea katika Uislamu, na suluhisho haswa ni tuwe chini ya uongozi mmoja ulimwenguni. Kaida ya kifiki inasema amrul imam yarfa'ul khilaf. Tukiwa na kiongozi wa Kiislamu, Amirul Mu'minin, akaadopt rai moja akasema kila maeneo wafuate miezi yao, tashwishi na ikhtilafu hizi zitaisha. Akisema kila umma chini yake, chini ya utawala wake, tufate mwezi unapoandama kote duniani, tashwishi hizi zitaondoka. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi wa Ijumaa ni mwezi tata. Hata tukasema watu wengi wameona, haki haiangaliwi kwa wingi wa watu. Mimi na challenge mtu yoyote aniletee mwanachuoni wa astronomy mmoja, mwanachuoni wa Kiislamu ambaye anasema kuwa mwezi ulibakia baada ya jua kuzama siku ya Ijumaa tarehe 22 Mei 2020. Mmoja, sitaki wawili, mmoja. Kumaanisha kuwa hutopata. Ni ijmaa ya wanavyoni wa masala ya ilmu falak kuwa mwezi ulikuwa haujazaliwa na mwezi ulizama kabla ya jua kuzama na mwezi haukuonekana magharibi baada ya kutoka East Africa.
West Africa hawakuona, wala North na South America wala hawakuona, wala Australia wala India. Wamesherehekea Idi siku ya Jumatano. Itakuwa kuwaje? Ilionekana Kenya kisha ikajificha, kisha ikajitokeza baada ya mashariki ya ulimwengu. Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hivyo tumuogope Mwenyezi Mungu. Na wallahi tukifanya ushabiki katika masala haya tutabeba dhima ya kulisha watu siku ya Ramadhani, waliyadhu billahi min dhalik. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.